بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود بكل حمد، والصلاة والسلام على الرسول محمد وعلى آله وأصحابه أولي فضل ومجد، وعلينا معهم وعلى جميع أمته من المسلمين والمؤمنين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, kwa rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekutana katika wakati huu kwa darasa hii, na mada yetu ya leo ni kwamba kwa nini uzinifu umeshamiri sana katika maeneo yote? Kwa nini uzinifu umeimarika sana katika maeneo mengi, takriban ulimwengu mzima? Hili ni tatizo ambalo latuumiza. Latuumiza. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika habari alizotuletea ni kwamba ma dhaharatil fahishatu fi qaumin, hakutaenea uchafu kama uzinifu kwa umma ila watasalitiwa na maradhi wasiyojua. Tabu sana sasa hivi wakubwa kwa wadogo kupata asiyekuwa mgonjwa katika mambo haya, ugonjwa wa dhiki, ugonjwa wa wasiwasi, ndoa za tatarika, za babaika, za babaishwa kwa sababu ya uzinifu ulivyo shamiri katika maisha yetu. Watu wengi waona ikiwa hazini yeye au hazini ahli yake au hazini binti yake, kuna madhana ya kuwa tuko salama. Hatuko salama. Nyumba zaharibika kwa sababu hii, ndoa zaharibika kwa sababu ya kuenea kwa uzinifu. Kwa wakati wa sasa, hata kukitokea husuma baina ya mtu na mke wake, kukitokea lolote la tabu, kutaka kuwapatanisha ni tabu sana, kwa sababu katika wao huenda akapatikana kila mmoja ashaeka azima yake, aringaringa nini huyu na wanja tele, huyu aringaringa nini? Nasema kweli au napatwa na joto la Mombasa? Kwa sababu hii tutatakiwa tuchukue hatua, tuanze kuyaangalia mambo haya yatokapi na twendapi. Katika nyaraka nilizopekua pekua Baadhi ya fikra za ulimwengu mzima. Mimi nimekuja na sababu si chini ya 30. Hata sidhani kama darasa yaweza kufanyika kwa siku moja. Sababu 30, wanavyuoni mbalimbali wamefanya bahthi na kuiangalia mambo haya yanavyoleta madhara yake kwa maisha yetu. Tuna baadhi ya vitu ni sisi Waislamu tulitakiwa tusimame kuwafundisha wengine, lakini baadhi yetu tumezama kabisa. Tiara ile imetubeba haswa watoto wetu, haswa wanafunzi wetu na kadhalika na kadhalika. Katika mambo ambayo yalionekana mapema, kazi ya kwanza Iblisi, kwa sababu mbegu ya kike na ya kiume kwa misingi ilivyo ni vitu vya tafutana, ni vitu vya tafutana. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Haina shekhe hii, haina maulana, haina mwanafunzi, haina mwalimu. Maadamu wewe ni katika nas, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin. Waume wote wanababaikia kupata wanawake. Kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka mke na mume kwa sababu kizazi cha mwanadamu kiendelee. Kizazi cha mwanadamu hakijafika pale ambapo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka. Kizazi hiki lazima kiendelee, na kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka mambo ya kupishana kwa wanadamu. Huyu yuko ataishi, atapata watoto, ataondoka, watakuja watoto washike pahali pake au pahali pa mwenzake, tuweze kuishi kupatana. Ingepangwa tutaishi siku moja, tufe siku moja, dunia ingeharibika. Bado tutataka wahandisi wa kesho, bado tuna haja ya madaktari wa kesho kutwa, bado tuna haja ya wataalamu mbalimbali ili maisha gurudumu liendelee. Kukaja mwenyewe Mwenyezi Mungu kuweka mpango huu, na kwa sababu mwanamume ndiye msimamizi na umbo lake afadhali. Haya maneno ya kuwa mwanamume kama mwanamke si kweli, si kweli kwa umbo, si kweli hata kwa baadhi ya tabia. Imekuja huyu amepewa tabia hii, akapewa huyu tabia hii. Huyu amepewa tabia ya kutamani, mwenzake akapewa tabia ya kutamanika. Katika huko kutamanika ndiko kunakokuja Uislamu ukakuwekea nidhamu ya kupatana watu kwa misingi ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Waislamu pia, dunia ilipanga kwamba afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum, tukaanza kuzisusia na kuzinunia baadhi ya sheria ambazo zingeleta utaratibu wa kisawasawa. Ikawa fawdha huku na pale, ikawa hakujulikani hata wale wao wao na hata wale waole wao hawajui. Si wachache katika sisi lao wamuuliza, hasa shekhe, umeoa kwa sababu gani?
Yule bibi ana mali, wajua yule bibi mashallah mashallah, mimi tangu nimpate yule bibi alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, mimi kwenda kazini jamaa washangaa sasa, wastaajabu sana. Hili ndio lilolea yeye. Mwenye kuolewa ni kwa sababu yule jamaa ni handsome sana sana sana. Nimetafuta mimi sikuona handsome kama yule. Tall. Wewe utakula utall. Umemsikia mtu handsome, tumekosa angalau kitebeo tu nyumbani, akakata mashikio yake tukakaanga, utakusaidia nini? Uhandsome ukipata tabia, lakini ziko wapi tabia? Nani anamiliki tabia? Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Jambo la kuunganisha watu ungekwenda pamoja na kwamba yeye wa innaka la ala khuluqin adhim, tabia yako Muhammad iko juu sana, lakini kuwasikizanisha watu anayefanya ni Mwenyezi Mungu, walakin Allah alafa bainahum. Sasa tabia za Mungu kumpa mke akasikizana na mume, tabia za Mungu kumpa baba akasikizana na mtoto, tabia za Mungu kumpa nyanya kusikizana na mjukuu wake, anazo yeye, zatakasomwa, zatakafanyiwa juhudi, mambo yaharibika. Tutataka kuyafafanua kwa kiasi tutakachoweza kupata wakati, lakini mambo ni hatari na yataka kukaliwa chini. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika habari zake, kullu bani adama asaba zina, mkitochunga kila mwanadamu atateleza, atazini, kwa sababu zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa. Ikiwa kutakuja mipango ya kudhibiti hali hii, tutarajia kupata watoto halali, watoto wa kheri, watoto watakaoweza kusikizana na wazee wao. Yarithuni wa yarithu min ali. Tumsikia mzee huyu Zakaria, sababu ya kutaka mtoto ya Rabbi ni kwa sababu mimi nina ilmu nimeitoa kwa wazazi wangu, pakitokea gapu ya mimi kutopata mtoto ambaye yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya, nataka unipe mtoto ambaye atakusanya ilmu hii. Mimi nimekuwa naondoka, namna itakavyokuwa umri wangu wa kukaa duniani umekuwa mfupi, apatikane dhuria ambaye atapata kurithi mwendo huu, aupeleke avuke nao kwenda kupewa wengine watakaokuwa wasomi, watakaokuwa walimu, watakaokuwa mainjinia, watakaokuwa katika bahari mbalimbali. Na pamoja na hilo ambiwa, ya Yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabia. Sasa shuti kupatikane watoto wa kutoka katika mfumo huu, ndiyo dunia yetu iende vizuri. Tunayo sisi katika masala ya wasichana wetu wanaolewa, lakini sababu yako ya kuolewa nini haswa? Wewe umeolewa kwa ajili gani? Katika maisha kuna kupendwa na kuna kutakwa, vitu viwili tofauti. Ndugu zangu, tusikizana? Mimi natoka bara, lugha yangu si nzuri, munisamehe mkiona nateleza teleza, lakini hili ninalipata huku huku kwetu. Kuna kupendwa na kuna kutakwa. Ni mambo haya yako mtaani, yana tofauti kubwa sana.
Twapenda sambusa na kwinini pia. Naam. Twapenda juice na kaumwa pia. Ikaliko kwanza hii kaumwa huku mitaani. Nyinyi mumbahe vijidawa tamutamu, kina vijisirapu vitamutamu, tumesugua mijafari huko tutokako kwa kikombe. Sasa nala juice au nakunywa juice kwa sababu naipenda utamu wake, lakini ninapolazimika kula dawa sizipendi, lakini huna budi nazo. Ni kweli au si kweli? Unakula dawa ni kwa sababu tu ikunufaishe kwa mambo kadha, lakini huwezi kuitia sahanini ukaitia mchuzi ukawaitia na kichumbari ukawaitia na kijiswala kizuri ukatandikiwa kwa kaa ukala dawa. Hatuendi hivyo, hatusikizani. Sasa watoto wetu wa kike, haya mambo ni lazima tuchimbe nyuma. Watoto wetu wa kike wengeweza kuifahamu aya hii, badala ya kuweka simu hapa wengeweka hii aya, zuyina linnasi hubu shahawati minan. Sasa yeye yuwakuchuni wewe, hii ni lugha ya bara, sijui kama huku iko, akutakataka maneno makubwa makubwa, shingo yako kama twiga, mwendo wako kama farasi. Kwa nini kumtafuta mimi na twiga yu hai? Wandanganya, ulaghai tu huu, kwa sababu yeye zuyina linnasi hubu shahawat, amesukumwa kutaka vitu fulani, na mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyoviweka na alivyovipanga havipatikani kwa kupapura. Lazima uje na maneno ya makini kidogo. Sasa ndio umeolewa, uliolewa ulikuwa watakwa, watu walikuwa na desire zao, kwa sababu yote manane takriban, hii aya ni ndefu. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai walbanina, waume wamesukumwa tabia ya kupenda matamaniwa ya wanawake na watoto. Vitu vyote viwili hivi mume hazai. Akitamani mtoto atampata wapi? Ndugu zangu, mume likitamani, wallahi mzee wangu ananiambia hajatajwa, wallahi mzee ananiambia hajatajwa, lazima nitafute nini? Utakwenda chooni uzae? Lazima utafute mwana wa watu, Sheikh, akuzalie babu yako, akuzalie babako, akuzalie jina la yoyote wako yule. Kwa hivi kwatakiwa kutahadhari sana. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, Mwenyezi Mungu amewasukuma, wamepewa tabia ya lazima waume, na si waume wote ni malaika. Khuliqa al-insanu dhaifa, khuliqa al-insanu min ajal, khuliqa al-insanu, vitu chungu nzima vya udhaifu wa mwanadamu. Kwa hivi likitokea la kuwa wewe watakwa, na huku Mtume amekupa hadhar, waambiwa watoto wa kike, almar'atu auratun, mwanamke ni sensitive sana, ye hana habari, ye hana habari, avaa nguo nyembamba, avaa nguo nene, avaa hivi, lakini habari sahih kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba almar'atu auratun, mwanamke ni sensitive sana. Utasikia mashairi ya Kiswahili, ya Kizungu, ya Kihindi, ya Kiarabu, ya kufanyaje, amsifu mwanamke mpaka vidole. Wewe ushasikia, wewe ushasifiwa vidole? Huna. Na we huna.
Mwenzio ambiwa nshingo kama twiga ya mbuzi unayo, ushaambiwa wewe yako ndiyo yangu mtwiga, lakini yako wewe angalau. Kwa hivi hizi zote ni diaya na fikra za kuthibitisha tabia ya kutakana iko, nidhamu ya kushikana ndiyo matatizo. Kwa mfuriko huu kuwa leo waume wataka wanawake na wanawake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema almar'atu auratun, mwanamke ni sensitive, yeye mwenyewe hana habari. Mwenyezi Mungu ameweza kuvidokeza dokeza baadhi ya vitu, wala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradhun. Maradhi gani haya? TB. Maradhi gani? Mungu angeita maradhi tena, huyu mtu asema fayatma'a alladhi fi qalbihi maradhun. Msiseme sauti nyororo nyororo watoto wa kike. Akatokea yule ambaye ana hayo maradhi gani? AIDS. Nikisema mimi hurukiwa, shekhe atoboa sana, ayasema ya ndani. Hili ni na Mungu aliyesema zuyina linasi hubu shahawati minan nisa'i, ni sura Ali Imran, ni Mwenyezi Mungu alisema Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanamke idha kharajat, pamoja na kwamba ni sensitive, lakini idha kharajat istashrafaha shaitan, akiwa ametoka ndani ya nyumba yake huwa anauzwa na shetani. Shetani humpamba, hampambi yeye, humwendea yule aliyeko kule. Wakiona chuma hicho, wauona mwendo huo, wallahi karibu nianguke. Kwa pita ndovu mbona huanguki? Kwa hivi hapa pahali pana matatizo. Pakitodhibitiwa kisharia, tutapata mambo ambayo yatatusumbua katika maisha yetu. Sallallahu alayhi wasallam atupa kisa kimoja ambapo watoto wa kike walitakiwa katika maisha yao kuzijua fikra hizi kwa undani na kuzikalia vizuri. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, waliokuwa kabila yenu kulikuwa vijana watatu au watu watatu. Watu hawa walisafiri katika nchi za zamani na safari za kizamani, walisafiri. Watu wanasafiri sana katika majangwa, lakini kuna hatari ya usiku kwa wanyama, kwa kupotea njia, kwa rahisi sana kupotea watu, kuanguka. Wewe waona wenda katika jabali, kumbe limekwisha. Basi ilikuwa safari hizi zikishafika jioni, na hakukuwa na facilities hizi ambazo tuna tochi ya ng'ara, tuna tochi, tuna simu ya ng'ara, tunaweza kupata mwangaza kwa sababu kwa namna mbalimbali. Safari namna hii zikifika jioni, watu hutafuta pahali pa kupumzika. Watu watatu hawa, hadithi muttafaqun alayhi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu watatu hawa wakaamua watafute pango, wangie ndani, walale, wataangalia habari ya safari watakapoamka. Kuingia ndani ya pango kulala, kukatokea jiwe kubwa likashuka, likaufunga ule mlango, likaufunga mlango. Hii jamaa, mambo gani haya? Mambo gani haya? Mambo gani haya? Mambo gani haya? Wakajaribu njia zao zote kuliondoa jiwe hili, haikuwezekana. Yatakiwa mambo tuyakalie, ndugu zangu, mwenye binti yake, mwenye mkewe, mwenye yoyote. Mtume Muhammad asema, manibtulia min hadhihi albanati bishai'in, Yoyote atakayepata mtihani wa kuwa na mtoto wa kike, awe mtoto wako, awe mtoto wa mwenzako, awe mtoto jirani, awe itakavyokuwa, akamsaidia na kumuhifadhi mtoto huyu, atakuwa stara yake na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Wana udhaifu mwingi, wataka misaada mbalimbali katika maisha yao. Nabii Muhammad atuambia mabwana hawa wakadangana, wakawa hawajui wafanye nini, wakafanya mashauri. Sikizeni jamaa, huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. La manja wala malja illa ila Allah, hakuna cha kutusaidia isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa tumuombeje? Tuangalie katika sisi kila mmoja ni ibada gani aliyoifanya kwa sababu ya Mungu tu, tumtajie Mwenyezi Mungu, pengine atatunusuru. Fikra nzuri, fikra nzuri. Wa kwanza akaanza, mkisa kirefu na faida kubwa sana. Wa pili akaanza, ni kisa kizuri sana na ni faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Watatu akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, nilikuwa na msichana ambaye binti ammi yangu, nilimpenda sana, nilimpenda kwa kiasi cha kufika mwanamume kupenda mwanamke, nilimpenda sana, nikamtaka, nikamtongoza, akakataa. Nikajaribu juu chini, akanikataa. Nikazima bol, nikatulia, nikamgoja, akapatikana na shida kwao, kukatokea kwao. Na katika kumtongoza kwake alikwenda mpaka akatoa ofa zake, alitaka kumpa 120 dinari, shilingi za dhahabu 120 siku hizo, nusu ya Mombasa. Msichana akakataa. Msichana huyu akakaa, kukatokea shida nyumbani, ama mama mgonjwa au maskini au njaa, almuhimu ilikuwa ni shida kubwa. Fajaatni, akarudi kwangu. Kweli tuko msikitini, lakini ungekuwa wewe yule demu ule mkataa aliyekukataa siku ile. Jaatni, amerudi kwangu, ungefanyaje? Naam, tutajuana. Si kwamba nikamfuata kwao, niliposikia na shida nikamwendea kwao, kuna nini, mbona uonekane? Fajaatni, akaja yeye kwangu akanambia kwamba tumepata dhiki kadha kadha, yahitajia pesa kadha. Amwambia pesa zipo mama, lakini pesa hizi hazitoki mpaka kwa ule mpango wetu. Tuko msikitini, darasa fanyika msikitini, wacha tuheshimu msikiti. Wala sidhani kama kuna tabu ya kujua ni mpango gani. Haiendi hii, mimi nitakupa utakacho, lakini jinyoshe hapo. Msichana kwa sababu hana la kufanya akalala, zikavuliwa panti kando, kirinda kando, saruni ya mwadhini kando. Kisa hiki atoa Mtume Muhammad hivi ninavyowaambia. Asema ikafika pahali sasa nashuka, nishafungua miguu yake nashuka. Tartibuni, tusiharibu udhu wa Isha, lakini hadithi ndivyo ilivyosema.
Na shuka. Nani ashukaye hapo akazuiwa? Uzuiwa na nani? Nani? Msichana akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ndugu yangu, usinichefue, usivunje pete ambayo haijakuwa halali yako. Haja ninayo kweli, lakini nauli yake ni ngumu. Katika habari ambazo atupa Mwenyezi Mungu, atupa habari moja ya Muislamu sampuli moja, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Kuna Waislamu akitajwa Mwenyezi Mungu hubabaika, hakutegemea kuwa katika mshuko ule kutatajwa Mungu. Kusikia ametajwa Mungu, usivunje hii pasina milango ya kisawasawa. Jamaa akarudi nyuma, akamwambia zile pesa hizi na nenda zako. Sasa huyu alikuwa yuatakwa, alikuwa mpendwa? Jamani, jibuni, twendeni Sheikh. Huyu alikuwa mtakwa, alikuwa mpendwa? Watu walikuwa na mradi wao wataka Sheikh, mbona hakumwambia ninakuposa? Katika vyombo vinavyozidisha uzinifu sasa hivi ni ihsani ndogo ndogo ambazo wanarushiwa. Juzi juzi nimewaambia wasichana University Nairobi, mvuvi hutoka kule, ilinisumbua kuieleza kwa sababu wavuvi si wengi kule, naisema kwetu. Mvuvi hutoka akaenda zake baharini, mwenyewe avijua vituo vya kina Tafi, vituo vya kina Tangu, mwenyewe avijua. Akachukua ndoano, akatafuta kiteweo safi, akachukua akakifinikia ile ndoano, akenda akarusha. Upumbavu wa yule samaki nkuona huyu bwana ankuja kutuletea chakula, ni mpenzi wetu huyu. Impanda hiyo. Leo una kuku, leo unjisikia kwamba ukachukua mwenyewe mtama wako, kunde zako, mchele wako, na wao wakawa waja. Yule huwa umempenda hivi, kile chakula unachompa kwa sababu una mahaba naye. Wallahi si muda mfupi akidona mchele ule, si muda mfupi atajikuta ndani ya karaya aungua. Yule samaki alirushiwa chambo akaona malaika amekuja huyu kutunusuru. Akikimeza kile kwa kufikiria huyu ni mpenzi wangu ameniletea chakula, atajikuta kabla ya dhuhuri amevamiwa. Hivi ndivyo mambo yanavyotuchefulia dunia. Hatuna dhibiti, hatujui kwenda nini, hatujui twafanya nini. Almar'atu auratun, Nabii Muhammad katika hadithi yake sahih, mwanamke ni sensitive. Wa idha kharajat istashrafaha shaitan, anapotoka nje anafatwa na shetani kuwashtua waume, mwangalieni huyu, mwangalieni yule ambaye hakuweza kumuona mbele. Angalia vituko sasa, angalia sasa balaa, angalia sasa balaa hiyo, la haula wala qudrata, la haula haisaidii hapo. Ushasikia wewe wavutwa na jadhba, la haula ikakusaidia? Sio dawa iliyowekwa na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad amwambia masahaba, mkimuona mwanamke njiani mkasikia amekufadhaisha, kimbia nyumbani, kafanye application ya dharura.
Na huko nyumbani Mtume ashaweka oda, ikishuka tsunami hii, hata kama uko juu ya nini, shuka kabla hajatuharibia paka huyu. Sasa hizi ni ilmu, ni fikra. Watoto watoka kutwa, watoto warudi kutwa. Wakati wa nyuma tuliokuwa nao watoto wetu haswa wa kike wakishafika kimo cha kutisha, ndio wazazi wote watasimama imara. Wazazi wote watasimama imara. Shangazi yake alimuona nje ampiga kelele, kwa nini wewe ntoka peke yake? Anti yake atapiga kelele, mjomba yake atapiga kelele, nani atapiga kelele, kwa nini ametoka huyu peke yake? Lakini sasa hivi tuuliza kwa yajaje zina wakati watoto wetu, kama asemavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu ba'di fitnatan adharra ala ar-rijali min an-nisa wa awwalu fitnati bani Israil kanat min an-nisa, muttafaqun alayh. Hadithi nzito ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba mwanamke akitoka anatoka na uongozi wa shetani. Shetani anawaweka watu barabarani, anaweka watu madukani, anaweka watu kila pahali. Huyu amwangalie, huyu amrushie, huyu afanyeje, huyu afanyeje. Sasa ukiangalia namna walivyotawanyika sasa hivi kwa vyombo, kwa sababu ya kutaka ilmu, kwa sababu ya kutaka kazi, kwa sababu ya kutaka mtu ataka kazi, ambiwa kazi iko, lakini mpaka uje Nairobi, unajua Boulevard Hotel, hapo ndio kila kitu. Ndivyo sivyo? Hatari ambayo iko sasa hivi katika maisha. Nabii Muhammad yasema, na hili anatuambia sisi, huyu ni mtume wetu, atuambia sisi kuna wivu aupenda Mwenyezi Mungu, kuna wivu Mwenyezi Mungu hana haja nao kabisa. Kulitokea kisa Madina, kumetajwa habari za kifamili, mambo ya kinyumbani nyumbani. Sahaba mmoja nafikiri ni nani Bisamit au mwingine, lakini katika masahaba vijana wa Madina, akasema mtu akamgusa mke wangu, alikuwa ameshika jambia au panga, mtamimina nalo hili. Wakayafanya makubwa jamaa, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, maneno yaliyosemwa na fulani ni makubwa. Asema akimuona mke wake ameguswa, hangoji kwenda kutafuta mashahidi wane, ataua. Mtume Muhammad awaambia masahaba, mimi nina wivu kuliko yeye, mimi nina wivu kuliko yeye, na Mungu ana wivu zaidi kuliko mimi. Sasa akafafanua Nabii Muhammad, kuna wivu Mungu haupenda, lakini kuna wivu Mungu haupendi, hata hauangalii. Ni wivu gani wapendwa na Mungu na ni wivu gani ambao Mungu haupendi? Wivu waupendao Mungu ni ule ambao una wivu na shaka juu. Sijui kama tuelewana. Ukawa na kijikitu chaitwa shaka. Nataka kwenda hospitali. Hospitali kuna nini? Kadha kadha, ngoja nitakupeleka. Nataka kwenda lipa taa, wacha nitakwenda lipa mimi. Nataka kwenda kumuona mwalimu, ngoja nitakwenda mimi. Nini? Nina shaka. Wanawake wakiambiwa hadithi hii ambayo ni kinga yao hawaipendi. Kwani sisi mbendazimu, hatuwezi kuaminiwa. Tabu si nyinyi, sisi. Mimi nawaambia binti zangu, Baba leo sijui wapi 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 nitakupeleka. Mimi nitakwenda na wenzangu, watie wote gari, nitakupeleka, nitawapeleka mimi. Baba tutakusumbua, wajua sisi tutataka kupitia ice cream, nitabeba mimi. Yaani mzee hutuamini hata kidogo. Sasa wanawake wakiambiwa hadithi hii waona labuda waume wawafanya wao ni maibilisi. Si nyinyi mnaowaogopa, ni wale mbwa mwitu. Barabara mtakayopitia ndio shida yangu mimi. Mama yenu yuko hapa nyumbani, si dadangu. Mlimpataje? Inshallah iwe kwa kheri. Kuna msikiti watoa wake? Tunao msikiti katika khari zake kubwa. Sheikh Juma unaye? Una mgonjwa uchukue wawili utaangalia huko. Naambia binti zangu, mama yenu mimi nilimpata vipi? Si jamaa yangu hata. Kulikuwaje? Kwa hivi Mtume atuambia wivu au utakao Mwenyezi Mungu ni wivu ambao utakuwa na shaka. Sasa habari ambazo ziko hapa, darasa hii ni ndefu, ilinibidi niitafute katika mitaa mbali mbali. Kuna waliofika kwamba sababu za uzinifu kuzidi kuna mambo takriban 40. Kuna baadhi ya wanavyuoni wamefika 35. Nimeona nije na hizi mukhtasar ambazo pengine zitatusaidia kutumia wakati mfupi kuweza kuelewa sababu zinaloleta uzinifu sana. Ndugu zangu, ikiwa nitajaliwa kuzimaliza, ambapo sidhani, lakini zile nitakazoweza tutazisikiza, na nitawaomba viongozi, si lazima niwe mimi na mwingine aseme hili, mpaka habari hizi zienee kwa vijana wote na zienee kwa wasichana wetu wote, angalau iweze kupatikana ile hadhar ya kuona kwamba twajichunga. La kwanza alilosema huyu katika asbabu zina na kuwa nyingi ni al-ikhtilat, matangamano yasiyokuwa na mpango ya baina ya wanaume na wanawake. Wayahuthu hadha kathiran fi almustashfayat wal aswaq wal malahi wal hadaiq al-amma wa ghairiha. Mambo haya huweza kupatikana mahospitali, mambo haya huweza kupatikana masokoni. Hakuna junaha sasa watoto wa kike wangie wenyewe masokoni. Tangu walipoanza kufanya kazi wenyewe wangie wenyewe masokoni. Watoto wa kike wenda makazini. Watoto wa kike imeleta athari mbaya sana ya kukaribiana vyombo ambavyo vya kutafutana. Nabii Muhammad asema, ukimuona mwanamke barabarani akakutia dhiki ile ukajisikia namna uendavyo njia huioni, zunguka rudi nyumbani. Sasa ikiwa hii ndiyo dawa halisi, ni kweli kila ambao tuko barabarani kuna nyumbani? Ni habari ya kweli. Sisi Waislamu tukaripua utangamano wa wanawake na wanaume kuwa jambo rahisi na lafanyika mbele ya macho yetu na hatukujali. Sasa twalia tu kwamba zina ni nyingi, lakini ile misingi, kesha za pamoja. Na mtaalamu wa kesha mmoja anaambia, mimi umri wangu sendi harusini na mke wangu, Kwa nini Sheikh? Kwani hakuna harusi za? Hapana, ikitokea mimi nitaweka ushinzi mashariki na kesha magharibi. Atanipinga pinga mambo mengi. Mimi hakuna mbia mambo gani? Tuelewana vizuri. Harusi zetu kuwa ndefu sana kwa vijijambo vya hivi. Na wallahi mwanamke maskini wa mji huu, mwanamke maskini, wacha wale ambao wanajisikia, ikitokea harusi ikawa na kesha ya ndugu na kesha ya jumuiya na kesha ya family na kesha ya nani, ikazunguka tena, itakuwa na lima, itakuwa na kutoa atolewe nje nani, tutatoa mke, tutatoa hivi. Ikifanywa siku 10, wallahi hawezi kwenda na nguo ya jana. Atahakikisha kwamba katika kila siku ya harusi hii atakuwa smart kuliko jana. Anasema kweli au? Na tuko inshallah, ikiwa utakuwa ushachoka. Mtume alimwambia mke wake Aisha, Aisha, kuna michezo hapa nje, vijana wa Kihabash wana michezo ya mazoezi ya kivita, kukinga silaha, kufanyaje kufanyaje kufanyaje, wataka kuiona? Kwambia nataka kuiona, twende. Akamtoa ndani, kama bedroom, kama jikoni, kama ni wapi, lakini akifika ile ngoma yachezwa kule, Mtume Muhammad akazuia ule mlango, akamtia Aisha kichwa chake kuchungulia kwa hapa. Ushafanya hivyo wewe? Unaye mke wewe wa kumuonesha harusi kwa shingo yako? Yuko. Nabii Muhammad yasema sallallahu alayhi wasallam, tumekosa dhibiti sana. Nabii Muhammad yasema watu watatu hawataingia peponi na hawatasikia harufu ya pepo, pamoja na kwamba pepo itatawanya harufu yake miles. Pepo ile pepo kwa kuwa iko hapa, jadhba ya harufu yake nzuri itakwenda nje ya pepo miles, lakini watu watatu hiyo harufu haiwafikii. Akamtaja wa kwanza, masahaba akajua huyo, akamwambia huyo tutamjua, mlevi wa kudumu huyo tutamjua. Wa pili mnamsahau. Wa tatu akamwambia ni adayuth. Adayuth nani ya Rasulullah? Ambia adayuth ni mtu ambaye hajali ni waume gani wangia nyumbani kwake. Umemuona huyo? Wewe humjui huyo, tangu mkuoe wewe hujamuona huyo. Wallahi nakwambia kuanzia leo mimi kama yeye, niko siko, ikiwa amekuja hapa hapa mpake, iko hakuna. Ha? Pana cha Uislamu hapo? Niko siko, asije akaja kanambia kwamba ulimtungulia kwa dirishani, kija mtandikie, pikie. Ati ni ukarimu wa Kiswahili huo. Nabii Muhammad akwambia ukiwa na hizo design wacha kuingia peponi, harufu upati. Sasa wendapi? Afadhali huku ngaa duniani, kukinyesha mvua kule kuna pavement huku. Kukinyesha mvua kuna msikiti huku. Ukisema la ilaha illallah hapa jamaa watakwambia pita. Huko wendapi? Ni ama pepo au moto. Tena vizuri ndugu zangu, hali si nzuri vile. Na al-ikhtilat ni njama alizozipanga Yahudi. Hatukuwa zamani hivi. Mimi nilikaa katika miji niliyotafuta ilmu, Mwenyezi Mungu awajaze khair.
Katika miji niliyokwenda kutafuta ilmu, niliishi mji mmoja. Nyumbani nilipokuwa nikiishi na msikiti ni kipande si kikubwa sana, kwa hivyo nilikuwa nikicheza hapa sana, kwa sababu ni mwanafunzi na mtalaa mrefu, nikipenda kwenda msikitini mapema kabla ya adhan kwa kidogo, fungua mlango pale nitapata facilities hizi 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 kwenda kusoma. Barabara kubwa ile tuliokuwa tukipita wakati wa saa 10:30 na saa 11 kabla ya adhan, ikiwa kuna mtoto wa kike, kuna yale mambo ya sijui kama yako siku hizi, mtoto wa kifamili kwenda kushinda nyumba ya pili. Aweza kuwa binti yangu leo atakwenda shinda kwa ami yake, atakaa kule kutwa, jioni atachukuliwa arudi huku. Yankusha mambo haya siku hizi, yankusha kwa sababu huenda wenyewe. Basi kuna nguo ikiitwa shira, zimefungwa ama bedsheet mbili au leso kadha, wanatembea watu ndani ya shira. Mkiuliza nilipokuwa mgeni nini, nikamwambia usikaribie, pana mwanamwali hapa ndani. Ushamuona mwanamwali huo? Ushamuota wewe mwanamwali sampuli namna hiyo, anayepelekwa kwenda kushinda nyumba ya pili na kurudi, yumu ndani ya shiraha, na wanawake watu wazima pengine watatu wafuata. Tulikuwa nazo dhibiti, si kwamba hatukuwa nazo. Idi ya mwaka juzi nilitamani na mimi Nairobi kupeleka watoto wangu, walinishawishi, baba twende, baba twende, kuna ngamia, kuna hivi, kuna mchezo wa farasi, twendeni. Baada ya kuswali Idi mchana hivi, baada ya chakula kama saa 9 kwendea saa 10 nikija nkalipa nikaingia ndani. Haya, wewe unataka mchezo gani? Wewe unataka mchezo gani? Wewe unataka mchezo gani? Mmoja akawa ni msichana, akaona kikundi cha wasichana kule kuna ngamia, kuna mabaunza wale. Tunajua mabaunza? Msaidieni jamaa, mimi ninakaa kule, waitwaje huku? Midude ya kusaidia saidia watu hivi, wapatikana katika ma swimming pool na huko. Ati hawa mabaunza, kumetoka sini Idi, kumetoka mwito pale kwamba Mtume alikuwa akipanda ngamia, kwa hivi watoto wa kike pia wapandishwe ngamia. Tuko pamoja? Idi ya Waislamu ndio siku ya uchafu wa kuzini, kama siku ya Idi hakuna. Kwa sababu kwa habari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba kullu bani adam asaba zina, watu wakitochunga watakwenda pata hisabu siku ya Kiyama ambazo hawakuzitegemea. Ya kwanza, falainu zinaha an-nadhar, jicho lazini. Kabla ya yale mambo, jicho ndilo linaloanza maafa haya. Kumwangalia wewe mtoto wa kike. Nilimwambia mwanafunzi wangu, nilisema darasani siku moja, jicho ambalo lafaa ni lile la ghafla mara moja. Ukituka huyu ni mwanamke, inama chini. Mwanafunzi wa Kibara akaniuliza, Sheikh, je, ikiwa mimi naweza kupiga non-stop 10 minutes hivi? Almar'atu auratun idha kharajat istashrafaha shaitan. Sasa falainu zinaha an-nadhar, jicho lazini kwa kutazama. Wewe waandikiwa kumwangalia mwanamke ambaye si maharimu yako, wewe wazini kwa macho. La pili, Nabii Muhammad yasema waliyadu zinaha albatsh, mkono. Ukiwa wewe ni mtu romantic sana, umempata demu ankuwekea mkono namna hii chini hapa, utatembelea pete. Ni pete wataka kweli? Si ungevaa yako?
Sasa kule kugusa ni kuzini. Wewe enda yaumul qiyama wajapata diwani zako, ulizini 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 ulizini, ya Rab, ulizini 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 ulizini. Sasa waliyadu zinaha albats, kule kugusagusa ndiko kuzini kwa mkono. Katika upande mwingine wa hadithi, warijl zinaha almashyu, guu kuzini kwake ni kule kwenda deti, ni huku ni huku, ni garden ni pwani, kule kwenda wahesabiwa umezini. Wanafsu tahwa wa tuhadith, sasa moyo huripuka ukaleta yake. Tuelewana vizuri? Ndio ukaona hatumakiniki. Wewe toa simu ya kijana yoyote kuanza miaka 16 kwenda juu, uangalie katika simu yake namba za mashehe na namba za wale. Na juzi kulifanywa harusi Nairobi, juzi ya kitambo ya miezi kama 5 6 hivi. Hawa ni wapenzi waliokaa kwa miaka 3 wakimuudhi Mwenyezi Mungu kwanza. Baada ya hapo wakakata shauri kuoana. Ndoa hizi ambazo bahthi iliyoko ya wanavyuoni hazina kudumu, hazifiki mbali. Nitawapa mfano pengine itasaidia. Mimi Sheikh ndugu yenu Sheikh Juma iwaja, Sheikh Juma afike, mukanambia kesho, Sheikh, tumekualika chakula cha mchana, wataka nini? Mpaka sasa hivi biriani haijapitwa, sio? Au kimetokea bora kuliko biriani? Ingawa jamaa siku hizi wala pizza, lakini ukipikiwa biriani ndio umealikwa sawa sawa. Kumbe nifanyieni biriani bwana, naitamani mtu wa bara mimi bwana, tabu kule ukiipata na hivi hivi hivi. Basi inshallah chakula chetu kitakuwa baada dhuhur, baada dhuhur, baada dhuhur. Lakini nikakosa pa kwenda mimi saa 5 nikafika nyumbani. Nikifika ile nyama yachemka ikaleta harufu kwa madirishani ikanifikia. Supu hiyo. Nataka Sheikh. Ndio supu. Nyama nzuri sana Sheikh. Wallahi tumpata tunguchagulia nyama Sheikh bakuli. Nikakata. Bakuli likarudi jikoni. Akaja mwenye fruits. Sheikh wallahi fruits zopata leo. Sheikh utaacha wali wewe. Zibabu. Watermelon Sheikh ukishika kama hariri. Mapande matatu ukakata. Tunaenda vizuri. Ukakaa ukasifiwa rojo la biriani. Sasa ile nyama uliokunywa supu sasa isikize ilivyotengezwa. Ukatiliwa kidogo ukakata. Ikifika dhuhuri ile biriani ulioifanyia oda utaifanya nini? Na Waswahili wasema utaitia kucha tu iache pale pale. Ndio harusi zetu. Yule mwana ambaye angekuja akawa maajabu ya bikira yake, akawa maajabu hajajua kusema, kuona haya, akawa maajabu namna anavyotembea, hawezi kwenda kwa vishindo, sio kumwangalia, yuanguka kwa kuona haya, hajaona mwanamume. Ukawa katika mambo tofauti tofauti, hana hata moja, yuenda mbio kama baskili ndani ya nyumba. Wewe ulivaa viatu vya kualika havialiki kama vyake. Ulisemalo wajua yeye, taarifa ya habari ukufahamu huyu Ruto bwana, wewe hukumuelewa bwana. Sasa mke namna huyo una maajabu gani? Na Mtume asema alipoulizwa nani mwanamke bora ya Rasulullah, asema mwanamke bora ni yule ambaye ukimuona na kubabaisha.
Idha raaitaha sarratak, ukimuona na huyu imekuwa afadhali kule pwani mlikokwenda bichi, murudi kule kuliko bedroom. Arukia maji kama samaki kule. Hapa ni maiti maiti, hana hamu ya jambo la aina yoyote. Siku mbili tatu kesi, siku nne tano kesi, siku sita saba kesi, na kila zikija zile kesi, wajua shekhe ilikuwa akiniheshimu, ilikuwa akifanya hivi, huko tulikotoka alikuwa kwa siku moja anipigia simu mara tano. Kwa saa moja anipigia simu mara tano. Sasa nikimpigia mimi pia yuwafunga. Kwisha, si dharura tena wewe, ni wale wa kutia kucha tu. Tenda vizuri. Kwa hivi mambo haya ya zina kila yanavyoendelea ndivyo yanavyotutoa hamu katika mambo yetu. Asema mwandishi wa habari wa ila hii ya ikhtilat, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hakuna namna, maadamu tumemtawaza vitwa vyetu Yahudi, tumetawaza vitwa vyetu Manasara, wanatuletea kila maafa kila siku. Imekuwa afadhali sisi tulioko bara kama nyinyi ndugu zetu hapa. Siku ya Christmas yoyote bichi zetu hatuzipati. Ni kweli si kweli? Na wale wanaokuja kuogelea wametoka kwa shekhe gani? Hatuna nafasi. Baraka yetu kubwa tulionayo siku hizi niko bichi bwana, kwa sababu musim mashallah mashallah, anawazozesha wale wadude wana kahawa sawa sawa. Sasa hivi bwana, mimi nauzia kahawa, na mwenye tende apeleke, na mwenye kaimati apeleka kule. Swala hatuzipati kwa sababu musim umekuja musim. Mpango huu umeleta mchefuko mkubwa, nawaambia sisi ambao tuko katika ngazi za kusikizanisha, za kupatanisha, watu hawataki kupatana sha. Watu hawataki kupatana kwa sababu kila mmoja yuwatia nguvu litokee la kuachwa au la kuacha, ende akamjaribu na yule, akamjaribu na yule, akamjaribu na yule, kwa sababu wote walimjia kwa makundi akawahi mmoja. Nasema kweli au? Kuna aliyokwenda nao picnic, kuna aliyoogelea nao, kuna aliokwenda nao, wengine afanya kazi nao. Sasa hivi uje mwambie mwanangu, umeshamaliza kusoma sasa nataka uoe inshallah, mimi nakuchagulia binti mtoto wa shangazi yako, mashallah mashallah. Kikiangaliwa cha jana leso, mshamba huyu atokapi? Hana tight, hana iwaje? What's this? Huyo ndiye malaika wako huyu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Huyo demu wangu bwana, mimi yuko kule bwana, tangu nilipoingia mimi chuoni kule tumeshikana, twapendana, twafanyana, twa hivi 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 hivi. Kwa sababu hiyo misingi hata ya kupatanisha watu imekuwa dhiki sana. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika habari zinazotufikia katika orodha, katika diwani zake za malezi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na wivu wa binti zake zaidi ya wake zake. Huyo uambiwaye kwamba ndiyo qurratu aini rasuli sallallahu alaihi wasallam, Fatima binti Muhammad, alimuona Amekaa Mtume azungumza na watu, pap, akapita Fatuma. He, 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 mama Fatuma yuaje, wakisikizana sana na babake, lakini Nabii Muhammad Mwenyezi Mungu alimpa haiba ya kubabaisha kila kitu. Yuaja Fatuma atetemeka. Fatuma, usinambie watoka matangani. Fatuma, usinambie watoka matangani. Hutaiona pepo hii mpaka ione babu yako Abdul Muttalib. Huku kwetu kuna hatari, kuna matangani ustadh. Huku kwetu na matanga bwana, kuna sabaa ya kwanza, kuna sabaa ya pili, kuna sabaa ya tatu. Tuanze 40 sasa. Kuna 40 za wenyewe, kuna 40 za marafiki, kuna 40 za yani maisha nusu mwaka nyimo kwa matangani. Sasa sijui akifa mwingine huwaje mambo yale. Wamehalalisha Waislamu, wamehalalisha Waislamu kupuza matangamano ya watu, kutangamana pamoja ni mambo yameleta sasa hatuna namna, hata katika magari, hata katika matatu zetu, hata katika. Wakati mmoja hapa kulikuwa na lugha kiitwaje sijui, lakini kuna vijana walikuja kuna watu wazima walikuja wakagundua, ilikuwa siku zile za Kenya basi bado ziko na baadhi. Aonekana mtu mwembe tayari ansimama saa moja, vupu gari nkuja mpanda, ankwenda mpaka Magongo Changamwe, anshuka ndudi tena, ukipita tena bado yuko stage yuenda. Sheikh, una biashara huko? Kuna jamaa alikuwa hivi, akaenda tena karudi. Yani kwa siku moja akipata safari saba atalala vizuri sana. Watu wakafuatilia hapa Mombasa, watu wakafuatilia, wewe pesa zako zesha kwa matatu tu, wapanda uenda ukirudi. Sasa mtajuaje raha yake nyinyi? Siku zile watu wasimama, tafanya katika matatu, yeye ategemee kiguzo kimoja, basi hajafika Makupa ashakuwa na janaba, avuke nalo akajifutefute kule, arudi. Akishuka naye yule hajafika Makande. Hatuwezi kuenda mbele. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya pavement kutoka barabara ya msikiti, watu waja msikitini, akatenga ikiwa ni lazima. Wanawake si lazima kuja misikitini, wakitaka kuja wapeni ruhusa, lakini njia zao ni hizi na njia zao ni hizi ndani ya msikiti. Baadhi ya vitu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa visiwezekane tuweze kupata kwamba yawezekana. Akachukua Nabii Muhammad safu zake za msikiti, msikiti wake mpaka amekufa ulikuwa ni rumu moja kubwa. Akiingia mwenyewe kiblani, akaweka safu za masahaba nyuma yake. Baada ya masahaba akaweka watoto wadogo, baada ya watoto wadogo ndio watoto wa kike. Kisha akatoa amri, hakuna ruhusa ya mwanamume kusimama mpaka watoto wa kike watoke kwanza. Fanya hapa uone nini bwana, ubughudha wanawake bwana, wakufanyaje? Wakufanyaje? Watu wanatoka kwao huko, watu wanatakwa. Mana Aisha waambia wanawake wakati fulani, wallahi kama mtume engejua mambo mlioyazusha sasa kwa safari za misikitini, nafikiri ingefunga hii. Who cares? Nani anaangalia? Kwa nini mtume ajibidishe kufanya mapavement? Kwa nini mtume sallallahu alaihi wasallam afanye hivi afanye hivi? Awaambia kuna wivu yuutaka Mwenyezi Mungu, kuna wivu hutaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wivu ndio hospitali sawa. Kule bara alikuja bwana nyumbani kwake, kiangalia.
Angalia watoto shatoka skuli. Yuwapi? Akauliza binti yake, yuwapi huyu? Akaambia kuna hospitali. Ansikuja hapa asema ana mafua makali. Umwacha kwenda peke yake. Sema sasa mfanyeje na mimi napika na wewe waja. Asema yeye hakujua kule. Baba akapiga gari moto akamfuata mtoto wake hospitali. Akifika reception, daktari yuko. Fulani ampita hapa, akamwambia yuko. Kwa kuwa mtoto wake ashatangulia, ajua yuko ndani tu. Si ni binti yake? Si apata matibabu ndani? Akashika mlango akaingia ndani. Akifika kinyoshwa uchi kama kijisamaki hivi. Atiwa kile kide cha kupima, ambiwa peleka. Sasa nkifua hicho. Mtoto wa miaka 17 kifua chenda kikirudi. Daktari ageuza huku akigeuza huku. Nabii Muhammad amewaambia Waislamu, huna ruhusa ya kukaa na mwanamke faragha hata iwe nini. Iko hakuna. Tumekuja katika dini hii tuangalia vile vitu rahisi twavitaka, lakini hasa tabia ni vitu vimetuponyoka, hatujui sasa hivi tutaviweka wapi. Na usisahau Mtume asema, ma taraktu ba'di, sikuacha baada ya mimi kuondoka duniani, fitnatan adhara ala rijali minan nisa, maafa yatakayopatikana katika dunia hii kama watoto wa kike kuachwa ovyo kwenda na kufanya watakalo. Kwa hivi la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithuhuma, anapokutana mume yoyote na mtoto wa kike yoyote faragha, awe mwalimu, awe daktari, awe kansela, awe bosi wake, awe supervisor wake. Mtume asema mwanamke na mwanamume hawakai faragha pamoja ila shaitani huwa watatu wenu. Shaitani akiwa watatu wenu nini anawafanyia? Anawasomea Qur'ani. Shaitani humfanyia mtu ruqya. Nini kitaendelea? Kwa hivi ndugu zangu, Inshallah, inshallah.
Bwana harusi tumalize inshallah.
Kwa hivi la yabitanna rajulun, ar-rasul asema hadithi ya Imam Muslim, asilale muislamu inda mra'atin, katika nyumba ya mwanamke, illa an yakuna zawjan au dha mahramin, mpaka awe ni mumewe awe ni maharimu yake. Kuna watu nyumba zao bana wameweka 4 bedrooms. Hii bedroom yangu, hii yangu, hii ni master. Wajua majina mbavu mbavu haya yakisema ukaona labda ni msahafu. Hii ni master yangu, hii ya watoto na hii ya watoto wa kike, hii ya wageni wetu. Wewe na nani? Wewe na nani? Hii ni ya wageni wetu. Ndio wale waambiwao mke ambiwao wife kwamba hawa wakija usiku wakija mchana, niko siko, wape kile watakacho, wapikie, walaze hapa, ikiwa kuna jasho pia wapepea, hakuna shida. Kwa hivi waliyahdhar almuslimuna min at-tamadi fi al-ghayy wal-batil fi al-islam ala an-nisa, wakome watu kubembeleza na kuyasahilisha mambo haya watafute dini nyingine, lakini si katika Uislamu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aiambia dunia ya kwamba inni la usafihu nisaa, ataka kunivoti ataka kunini ainue mkono wake, lakini mimi la usafihu nisaa, siwapi wanawake mkono, kwa sababu mkono ni lugha. Mkono kwa mkono. Wewe hujaona watu kupanana mkono rafu kisha wakatulia, haswa mke na mume? Mbona jamaa mnyamaza, mimi peke yangu?
Hata mkono. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam matahadharisho aliyoyasema kuhusu watu kupanana mikono na wanawake ambao si maharimu zao ni maafa makubwa katika maisha. Jambo la pili ambalo nimekundukiwa kulisema leo kabla ya saa 2, ghilaul muhur, kupanda maisha ya kuozana, kupanda mahari yako juu sana. Yako juu sana. Nilikuwa naona ni matatizo ya mjini kwa sababu ndiko kwenye dhahabu, ndiko kwenye mapambo, ndiko kwenye mambo chungu nzima. Twakodisha nguo ya kuvaliwa usiku masaa tu, kumtoa mtoto wa kike nje yachukua masaa mangapi? Manne, mawili. Nguo ambayo itamkata hapa, ile haiwezi kuja hapa, itakuwa nguo ya kishamba, kuja hapa. Na siku hiyo ndio hualikwa watu wote, mke wa mtu huyo, na tufurahikia. Hivi mimi ninavyosema kwamba jambo hili ni makruhu katika maisha, ni haramu katika maisha, kuna watu, shekha, toka wapi huyu? Tusimtoe mtoto wetu, tumtoe nani? Paka. Lakini hili jambo limeleta kuripua zina katika maisha. Ndio wewe huyu ushamuoa, yeye hataki kuzini, yeye hataki mtu na yeye hatakwi. Naam, yeye hatakwi. Uchampioni mkubwa nkuona wewe umemmiliki, na wenzio watapitia hapo hapo. Kama ulivyoweza wataweza wengine, kwa sababu watu wanatafutana kwa njia zozote. Asema mwandishi huyu, kuna vitu kama mahari vimewekwa juu sana, kuna hila mbalimbali, kuna vituko mbalimbali katika mambo ya kupandisha mahari. Kuna mahari hupandishwa ni kwa sababu akufukuzae hakwambii toka. Kijana wetu mmoja alimtaka mtoto wa mkubwa ngazi juu kidogo. Leo unampata wapi huyu? Alisoma naye, tulisoma, alikuwa akinisaidia sana katika studies. Yeye kama si yeye nisingepasi, kama si yeye mimi nisingejua, kama si yeye nisingekuwa, kama si yeye. Wewe wachana na huyu, sisi tutakuoza mwingine. Ah, baba mimi hapana, hapana. Madha akaenda kalia kwa mamake, akaambiwa mwite tumkubali. Walia, mwite tumkubali. Mtoto anza toka bwana, hajapata kazi vizuri. Aambiwa kufungua jamvi hapa kwetu, kudiskasi mambo yako, kukubali na kutokubali mambo mengine. Ile jamvi kukubali, tukutane, weka 2 million shilling cash hapa. Aliadhini yule kijana, Allahu akbar, si adhani hiyo?
Tutawasaidia vipi hao vijana?
Naam,
Tutawasaidia vipi?
ndio tujaribu jaribu kubambanya bambanya. Haya ni katika yale ambayo yanatokea. Yakishakuwa yamezungumzwa hivi, yamekuhit, yamekupata ndani ya fikra yako, pata na wapili na watatu na wanne na mimi mmoja, tukae tuzungumze, tutayasuluhisha vipi. Mwenye binti wewe na mimi, binti hashuki na Jibril, mabinti zetu. Sasa yatumika mambo ya kupandisha mahari kuonesha sisi hatuolewi rahisi, na Nabii Muhammad hakupaacha kupatia mkono hapo. Mwanamke mwenye baraka sana ni mwenye mahari. Hatusemi aolewe kwa shilingi 40. Twajua vitu vimepanda, vitu vina gharama, vitanda viko juu, mabusati, masinia, twajua. Lakini tungekuwa twenda 4 million mahari, Basi haya, mimi huyu 4 million ni mahari yake, atakapozaa huyu nampeleka hospitali gani? Tuenda vizuri. Ni masala marefu sana katika mambo ya mahari, kwa sababu kuna hila ambazo zatumika, si kwa sababu ndicho kima kifaacho, ndicho kima cha kumfukuza huyu. Na hatuendi salama, si kwamba afukuzwa atafukuzika. Mimi nitawapa visa viwili katika masala ya mahari makubwa. Kulitokea kwenda binti kuposa nyumba fulani baada ya masikizano marefu na msichana. Walisikizana kwa namna hii, sisemi wamfanya mabaya, lakini kulisikizanwa mpaka ikatangaa. Sasa mzee mtajiri, ikaja siku ya mashauri ya family. Hiki kijibwa cha kutaka kwetu hiki, ngoja tamtia adabu, mwambie aje Jumatano. Akaenda Jumatano. Kwa miaka ya nyuma huko kidogo, akaambiwa kwamba mahari yake ni 800,000. Yule msichana 800,000, shilingi 8 za msumbua. Ndio ameanza kazi sasa, ndio ameanza hivi, akapotea. Alipopotea msichana akamtafuta, akamtumia mtu, mbona mpotea wewe? Si nilikwambia mimi uende kwa uende ukasikize uje uniambie. Ananiambia namna nilivyokata tamaa sikuona kama kuna faida ya kurudi kwako. Mimi nimeacha haya mambo. Kwa nini? Umeambiwaje? Nimeambiwa kama 800,000 na deposit ni half. Awambia nenda kamwambie utawapa. Mzee, nimekuja kwa ile maneno yetu. Mimi na wewe tuna maneno. Haya mzee, si uliniambia habari ya mahari, silikuwa ninako nazungumza na wazee wangu na hivi tumkubali tutatoa. Kachekwa kile kicheko cha kikoboi kile. Ha! Tuonane siku ya Ijumaa. Lete mahari yako. Msichana azijua pesa za babake zilipo vizuri sana. Wallahi akaolewa kwa mahari hayo, wazee hawajui. Harusi iliyomimina biriani sawasawa, rojo hivi. Washaoa, washatoka nje, ashapewa rumu ya kukaa naye. Kuna senti zimpotea hapa nyumbani, wallahi sijui niliziweka, sijui nilizitupa, wallahi tafanya halbadhiri ya bayana, inshallah tutaziona hizi, tutaziona halbadhiri ya bayana. Bwana senti umpewa cash, akija akijua kimbele cha Kiswahili alitunguka yule mtu, alitunguka akhera hii. Hivyo kwa hivi ni kisa kirefu na ni mambo makubwa. Kumekuwa kuna mchezo sasa wa kuchezeana, kuna mchezo sasa wa kukataana kupitia mahari. Si ughali kwa maana ya kwamba vyombo vimpanda, ni ughali wa jeuri, ughali wa kutukanana. Lakini inshallah viongozi, hii darasa sioni ikiendelea, naambiwa kwamba baada ya saa 2 baada ya sala kutakuwa na harusi. Kwa hivi alhamdulillah tumepata haya mawili. Hii darasa viongozi, maneno nilionayo mimi, wengine waweza kuja wanavyuoni wengine na marefu zaidi, nilionayo mimi maneno 37 sababu za kuenea zina katika miji yetu.
Zinaa zimekuwa barabarani, zinaa ziko nyumbani, zinaa ziko mitaani, zinaa ziko skuli, zinaa ziko kazini, zinaa ziko. Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah, ikiwa tutakuwa twaweza kuyazungumza haya, tukakaa chini, tukafanya kamati za utatuzi. La taqnatu min rahmatillah, akijiliwa Mwenyezi Mungu atatutengezea. Tutakaa chini tuangalie, kwa sababu hawa hawa watoto Nairobi, binti wa Kiislamu, baba na mama. Sija nikasema mtu wa bara mkasema kwamba alikuwa labda kilikuwa si Muislamu, baba bar tena katika kabila nafikiri tuwafahamiana nikishasema kabila lakini iko huko. Msichana amwambia kijana wake, na siwafundishi vijana kwa mimi naitwa kuja kufanya darasa tatizo hili, sikujafundisha watu la kufanya. Kuna baadhi ya vitu usiende kumwambia msichana basi babako ana kashi huwezi kunipa. Usiende hivyo. Msichana amwambia kijana wake, ambia sikiza bwana, wamekusumbua mwaka wa 4 huu tunakwenda. Mwenyezi Mungu ametuhifadhi, hatujafanya la kupita. Lakini kwa mimi ninavyoyasikia hapa nyumbani, wewe huozu mimi. Hivi kwa tafutwa tafutwa watu. Mimi nina njia moja tu ya kukufanya uozwe kesho kutwa. Miaka 3. Wewe una njia kunipa mimi niozwe kesho kutwa? Anamwambia ninayo. Lakini ataka uwe shujaa. Kwa tabia yako mimi nakujua ushehe sana wewe. Mfanyeje? Anamwambia nitia mimba. Na kuapia Mwenyezi Mungu, ukinitia mimba utaozwa bure kwa afatiha tu. Watu watakuwa huku kwetu kuna kitu chaitwa aibu, watakuwa ogopa aibu, tutakwenda zetu. Mtoto wa pili atakuwa halali, huyo hatukujaliwa. Basi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa